Baby, huyu ni nani?
Huyo ni mdogo wa rafiki yangu. Ah, nimechelewa.
Anaishi wapi?
Sasa hivi ni marehemu, alifariki. Natakiwa kuwahi sehemu. Nimechelewa kinoma.
Sawa, kuwa makini barabarani.
Haina noma.
Unaondoka hata bila kunikisi?
Ah, nimefanya makosa makubwa sana. Moja, mbili, tatu. Mwah.
I love you.
I love you too. Mtoto anaiangalia picha kwa makini sana. Mwanangu, hapa ndo sehemu ambayo nimejiegesha, karibu sana. Hiki ndo kibanda changu bwana. Oya, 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 oya. Una mjengo mkali sana mwanangu. Oya, ongera sana mzee baba. Nakubali mzee. Unastahili kuwa na hii nyumba mzee. Acha kunijaza. Amini kwamba sikujazi. Unafanya kazi kwa bidii sana mzee. Unastahili li life. Kaa pale mwanangu nikakuletee kinywaji. Baby, njoo sebuleni kuna mgeni. Oya, oya, huu mjengo sio poa Davis. Ila aliyemchagulia mshikaji hii nguo haendi mbinguni. Mshikaji amekuwa kama mfungwa. Unavaaje lisuti la orange? Wakati mwamba anaendelea kuambaamba sebuleni, toto linashuka ngazi taratibu.
Kaka, mambo?
Mwamba akageuka, mtoto alivyomwona mwamba akashtuka akaangusha kinywaji. Davis akarudi, mtoto akaokota kinywaji kwa kono lake la kulia. Baby, nini kimetokea? Vipi, uko sawa? Leo, nini kimetokea? Chupa
Imeanguka.
Yeah, leta nikusaidie.
Acha tu, acha tu, nitafanya mwenyewe.
Leo, huyo ni mpenzi wangu, mmiliki halali wa moyo wangu, oksijeni yangu, usingizi wangu. Anaitwa Aria. Aria, huyu ni rafiki yangu wa utotoni anaitwa Leo. Aria, una jina zuri. Oya, anajua kuchagua eti? Huyo mtoto ni mkali sana.
Nafurahi kukufahamu.
Nafurahi kukufahamu pia.
Unajua nini, nimekumbuka kuna mtu inabidi nimpigie simu. Naomba niwache kidogo.
Nitasafisha hapa.
Asante, nafurahi kufahamu.
Toto linapanda ngazi taratibu taratibu. Leo anakula kwa macho bila hata kunawa. Toto linamwangalia Leo kwa jicho la msimamizi wa mtihani. Mwanangu, unamtaka nini shemeji yako? Hapana, nilikuwa naangalia tu jinsi shemeji anavyoyavuta matairi ya trekta. Nilikwambia nina pisi iliyoelemewa na mzigo wa dhambi. Oya, twenzetu nikakupe kinywaji. Sema mwanangu Davis, ushatoboa mwanangu, mjengo sio poa. Toto linafungua mlango kwa kono lake la kulia, funga.
Kweli milima haikutani ila binadamu wanakutana. Davis akijua itakuwaje? Ningejua ni rafiki yake wa utotoni nisingelala naye.
We mtoto utakuja kuniua, si kwa miuno hii.
Davis hajawahi kuniambia kitu chochote kuhusu Leo. Akijua kuwa nililala na rafiki yake wa karibu, anaweza akaahirisha kufunga ndoa na mimi. Sijui nitaiweka wapi sura yangu.
Oya, hivi unakumbuka kipindi ambacho head boy wetu alifukuzwa shule? Ya, nakumbuka. Hivi ulikuwa bado hujahama shule? Nilikuwa bado sijahama shule, namkumbuka Ike. Oya, huyo Ike alikuwa anajiona ametoboa kichizi. Kweli maana kwa kiongozi ndo akajiona yeye ndo kila kitu. Neto alikuwa anatumia cheo chake cha head boy kutembea na vitoto vya form 1. Oya, na alikuwa anawala kichizi. Alikosea kumpa mimba mtoto wa headmaster. Oya, sema ile toto la headmaster mimi mwenyewe nilikuwa nalimende.
Naona unapiga piga story.
Ah, shem kama shem.
Shem, uko sawa?
Ndio. Umepika chakula kitamu sana. Nashukuru sana shemeji.
Ah, asante kwa asante yako.
Naomba niende nikaoge. Haina noma, nenda kajimwagie mwagie.
Umesahau simu yako?
Ah, hiyo sio simu yangu, hiyo ni simu ya Davis. Mwamba anasepa. Toto linajishtukia kichizi. Baby, kila siku nakwambiaga wewe ni mpishi namba moja Afrika, huwa unabisha.
Liongo, unanijaza na uhakika sijamzidi mama yako kupika. Nimeshindwaje kujua kama hii ni simu yako?
Kawaida simu zinafanana sana siku hizi.
Umekula?
Ndio.
Umeshiba?
Gonga chia ya lipsi mujarabu. Binti anajichekesha kwa hofu. Baby, leo nimechoka kazini, nimefanya makazi kama yote. Nahitaji unipetipeti, unitriti kama kitoto kidogo.
Baby, rafiki yako Leo.
Leo kafanyaje?
Urafiki wenu una muda gani?
Tumekuwa marafiki kwa miaka mingi sana. Tulikutana shule ya msingi. Tulikuwa marafiki wa karibu sana. Baadaye babake akahamishiwa nje ya jiji kikazi. Tukapotezana.
Kumbe mlikuwa marafiki kwa muda mfupi kiasi hicho? Huwa unamwongelea kama ni rafiki yako wa karibu, maisha yenu yote imekuwa pamoja.
Baada ya kupotezana primary, tulikutana tena chuo. Mimi na yeye tulisoma chuo kimoja. Tulikuwa tunasoma kozi tofauti, kwa hiyo tulikuwa hatuonani sana.
Baada ya kumaliza chuo tulikutana tena, tukawa marafiki wa karibu kinoma. Tuachane na stori za Leo.
Baby, baby, familia yake.
Familia yake imefanya nini?
Unajua nini kuhusu familia yake?
Baby, maswali mengi ya nini? Leo hapendi kabisa kuizungumzia familia yake. Ukiongelea kuhusu familia huwa anabadilisha topic. Wanaume sio watu wa kujuana kiundani.
Anakaa hapa kwa muda gani?
Baby, tuachane na hizi habari. Hata sijui, kwani kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote. Mimi kama mpishi nahitaji kujua anakaa kwa muda gani ili nijiandae kisaikolojia kuwapikia watu wawili.
Kama ndo hivyo, atakaa hapa kwa muda mrefu sana. Jiandae kisaikolojia kwa kuwapikia wanaume wawili.
Ameoa?
Hapana.
Ame.
Baby, naomba acha kuniuliza haya maswali sasa hivi.
Naomba tulale. Lala baba, umesema umechoka sana leo kazini, lala.
Kwa hiyo unauacha mnara wa Babeli?
Lala bwana.
Hii sio haki. Sekunde kadhaa zinapita.
Baby.
Niambie.
Kama hajaoa.
Maswali yako yanatosha, yanatosha. Tulale, tutaongea kesho. Mtoto anaamka asubuhi kuandaa breakfast nzito. Leo anashuka taratibu.
Za asubuhi mheshimiwa.
Usiniite mheshimiwa, niite Leo.
Sawa Leo, natumaini ulilala salama.
Ndio.
Karibu chai.
Samahani, na haraka sana. Asante. Gari inanisubiri nje.
Kwa hiyo anafanya kunikwepa. Atanikwepa mpaka lini? Ningejua halitakunywa chai nisingejiamsha asubuhi nikajiwekesha mahiriki. Chakula chote kinapeleka wapi?
Masaa kadhaa yakapita, mtoto akaanza kujipikilisha chakula cha mchana. Naomba nipeleke mbele hapa kwa ajili ya kuokoa muda wako. Leo akawa amerudi kutoka kwenye misele hapa na pale.
Karibu tena shemeji Leo. Chakula kiko tayari.
Asante, nimeshakula.
Kwa nini unanikwepa?
Toto likamsogelea. Sijakuelewa.
Usijitoe akili, unajua ninachokiongelea.
Akamwangalia kama mfahamu. Sijui unachokiongelea.
Nina haki ya kukuchukia kwa ulionifanyia. Usingekuwa rafiki wa karibu wa Davis, ningeshakufukuza hapa nyumbani kwangu.
Bado sijui wewe ni nani na sijui unaongelea kitu gani.
Hunikumbuki?
Aria, jana ndo nilikuona kwa mara ya kwanza. Nimechoka sana, naomba uniruhusu niende nikalale sasa hivi.
Usiondoke, bado hatujamalizana. Kwa nini unanikwepa kiasi hiki?
Mlango unafunguka. Waifu vipi? Mbona makelele? Kila kitu kiko sawa humu ndani? Ya, kila kitu kiko sawa.
Za kazi. Mambo baby.
Oya, uko sawa? Ndio.
Hapana, kuna kitu hakiko sawa. Rafiki yako anakataa kula.
Leo, si kweli.
Si kweli? Haujakataa kunywa chai wewe? Umetoka kukataa chakula cha mchana. Baby uliniambia nimpikie.
Ndio.
Nimepambana kupika.
Hujanywa chai asubuhi? Si kweli. Unaonekana kabisa unadanganya mwanangu. Tatizo ni nini? Sikia, nimechoka sana. Nachohitaji sasa hivi ni kulala tu. Acha mambo yako mzee. Twende tukale. Twende tukale. Kaa pale ule chakula cha bibi wangu.
Nimepambana sana kupika hiki chakula. Shem Leo, naomba ukae.
Wewe ni familia na inabidi ule kama familia. Leo akakaa kishingo upande.
Asante kwa kupambana baby.
Ile sehemu nimeipenda sana. Wanatakiwa kurekebisha mfumo wa maji pamoja na chumbani. Nishaongea na fundi, nadhani atafanyia kazi hilo swala. Natumaini haitachukua muda mrefu kwa sababu nataka kuhamia haraka iwezekanavyo. Haraka za nini mzee? Hakuna aliyekufukuza hapa nyumbani kwangu. Nimekuja hapa kwako kwa ajili ya harusi tu, baada ya hapo unasepa. Harusi sio lazima kuwe na harusi, unaruhusiwa kukaa hapa muda wote unaotaka. Hapa ni nyumbani kwako, sikuruhusu kwenda popote. Vipi, msosi unaonaje? Oya, msosi mtamu kichizi. Unajua nataka kumuoa kwa sababu anajua kupika. Bado hujaacha ujinga wako mzee. Baby vipi, mbona hujampa mshikaji mananasi?
Akila mananasi huwa anaumwa.
Mshikaji akamwangalia shemeji yake. Jamaa akamwangalia mshikaji wake. Niambie umejuaje akila mananasi huwa anaumwa?
Nimechanganya mafaili.
Dadeki ashatoa boko. Mbona ajibu, nini kinaendelea? Tuliongea asubuhi.
Ndiyo, aliniambia.
Mlitaka kuniua kwa pressure. Nilijua mnajuana. Hello? Sawa sawa. Ngoja kwanza nikaangalie details kwenye mafaili yako chumbani. Nipe kama dakika mbili tatu, niko sebuleni naelekea chumbani sasa hivi. Kuwa na subira, kuwa na subira, nikifika chumbani nitaangalia tarehe kama ziko sawa. Kwa sasa hivi niko mbali na document. Tulia, usipanic. Anatumia dakika 5 kutoa vyombo vya mume wake mtarajiwa mezani, napeleka mbele.
Vipi, chakula umekipenda?
Oya, mwamba anakausha, hajibu kitu chochote.
Uko serious kabisa unaninunia? Imepita miaka 10 kutoka nilale na wewe.
Mwamba hajibu chochote, anaendelea kula. Kamata glasi la maji kwa kono lake la kushoto anakunywa. Asante sana kwa chakula, nahitaji kwenda kupumzika. Mwamba acheki na wowote, mikausho mikali, anasambaratika zake.
Linaringa lenyewe, lili mwanaume lina umama mwingi. Nilianzaje anzaje kuliblesi au liliniroga?
Yaliyotokea miaka 10 iliyopita yaliendelea kujirudia rudia kichwani kwake.
I love you.
I love you too.
Wewe na dada yako ni watu muhimu sana kwangu. Nina hamu sana ya kuolewa na wewe.
Mambo yangu yakikaa sawa na kuoa. Mtoto alimwaza sana mwamba. Asubuhi Davis alikunywa zake chai kabla hajaenda kazini. Baby, asante sana kwa chai. Hicho ni nini kwenye mfuko? Mfuko wa nani? Kuna ulazima wa hivi vitu?
Ndiyo, kuna ulazima. Najua unavyokuwaga mvivu kula. Ikifika mchana nitakukumbusha.
Sawa, nitafanya chochote unachokitaka baby.
Ndio inavyotakiwa. Sogeza sura. Mwa. Kuwa makini.
Sawa. Mjali mgeni wangu.
Sawa.
Baadaye.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Baada ya dakika kadhaa Leo akaamka.
Za asubuhi Shem.
Hey, Devi ameshaenda kazini.
Nimekwambia za asubuhi, natakiwa unijibu nzuri.
Kwa mara ya mwisho, kuna kitu chochote unachotaka kuniambia mimi?
Hivi una matatizo gani we mwanaume? Hmm? Una tatizo gani?
Hilo ni swali unalotakiwa kujiuliza wewe, kwa sababu mimi sio boyfriend wako, sio mpenzi wako, lakini unaniletea shobo.
Wewe ni rafiki wa Davis.
Mimi ni rafiki wa karibu wa mpenzi wako. Sihitaji mazoea yoyote na wewe.
Unajikuta jeuri.
Mwamba anakosa cha kujibu.
Nimekumisi. Naomba unisamehe kwa kila kitu. Makosa hayakuwa ya kwangu peke yangu. Nilijaribu kupambana. Nilikupa kila kitu, nilikupa muda wangu, nilikupa maisha yangu, kila kitu. Lakini haukutosheka. Sitaki kukurudisha nyuma. Sitaki kabisa kukurudisha nyuma.
Nilikuwa kwenye maumivu makubwa sana. Maisha yangu yote yaliyumba. Ilibidi nifanye kilichokuwa sahihi kwangu. Nilipokuona wewe siku ya kwanza nimeingia hapa, nilitonesha vidonda ambavyo vilikuwa tayari vimeshapona.
Nisamehe.
Mtoto anamtazama mshikaji kwa jicho nusu mlingoti.
Nisamehe sana. Natamani ningeweza kurudisha muda nyuma.
Shemeji, Davis ni rafiki yangu. Kutamani ungeweza kurudisha muda nyuma hakutasaidia kitu chochote.
Mimi na wewe tulikuwa na furaha sana. Unajua kuwa hatuwezi tukasahau kila kitu.
We mwanamke, hayo yalitokea zamani sana. Inabidi usahau kila kitu tulichokifanya mimi na wewe hapo zamani. La sivyo nitamwambia Davis ukweli wote kuwa mwanamke anayetarajia kumwoa hivi karibuni ni ex wangu. Mwamba anarudi zake chumbani.
Kwa nini nashindwa kumsahau huyu mwanaume?
Mchana Leo amekaa anacheza zake gemu. Toto linaingia kutoka kununua mazaga mazaga, linatua mfuko wake wa orange kwa kono lake la kulia. Mwamba kanuna haongei chochote, anaishia kusoma zake plate number. Toto lina sheki before use kwa makusudi kabisa. Ningejua huyu demu yuko hapa nisingekubali kuja kukaa hapa. Glasi mbili zinawekwa mezani. Chomoa chupa fulani vya Dorime kwa kono lake la kulia.
Leo silali, it's your birthday tonight, agizia Dorime.
Chupa inachomolewa kwenye box kwa kono la kulia.
Wote wawili wamenuna, hakuna anayemsemesha mwenzie.
Kwa hiyo unajifanya bubu.
Anataka kunilewesha pombe mchana hii iliweje? Pombe fulani hivi nzito ya kuunguza maini inamiminwa kwenye glasi. Toto linampa mshikaji tungi kwa kono lake la kulia. Mwamba anakausha.
Uko serious kabisa unakataa kinywaji ambacho unakipenda?
Mwamba anaweka padi pembeni kishingo upande. Anakamata whisky kwa kono lake la kulia. Sema kunywa tungi mchana na demu wa mtu sio unyama wala nini.
Nilijua tu udhaifu wako uko kwenye pombe.
Toto linaanza kuweka nne fulani hivi za kumtoa nyoka pangoni. Nusu ya mwili wangu ilifariki baada ya kifo cha Larry.
Unadhani ilikuwa rahisi kwangu? Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu.
Alikuwa ni dada yangu. Alikuwa ni dada yangu wa pekee. Maisha yangu yote yalivurugika siku aliyofariki.
Nilijaribu kukwambia kuna maisha baada ya kifo cha dada yako. Ukawa unamchukia kila mtu, hutaki kufanya kitu chochote, una msongo wa mawazo.
Nilikuwa naomboleza.
Unahisi nilikuwa siombolezi? Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Hakuna siri yangu yoyote aliyokuwa haijui.
Ukaniacha peke yangu.
Wewe ndo uliniacha kabla hata sijaondoka. Nilikuhitaji, nilitaka uoneshe kama unanijali. Ulinitelekeza. Gesta akaniokoa. Gesta akaanza kuishi na mimi. Alinichukua kwa kuwa aliona kuwa nimekata tamaa. Ningekuwa nishajua kama Gesta asingeingilia kati. Naomba uache kujifanya kama unakosa, mwenye makosa ni mimi. Kiukweli, anayetakiwa kumlaumu mwenzake ni mimi. Nilipoteza watu wawili muhimu katika maisha yangu kwa wakati mmoja.
Toto linachomoa cheni kwa kono lake la kulia na kushoto. Ndani ya kidani kuna picha ya Larry, mdogo wake Leo ambaye kwa sasa ni marehemu.
Hiki kidani
Mwamba anaitazama picha vizuri.
nimehifadhi kumbukumbu ya dada yako. Sitakuja kumsahau. Nilikuwa nampenda sana.
Naomba unisamehe. Sikujua kama kifo cha dadangu kimekuathiri kiasi hiki.
Ulinifosi niondoke.
Toto linazuia machozi yasitoke yasije yakaharibu makeup.
Unajua, nadhani ulikuwa mbinafsi. Nilihisi kama unaogopa kuingia kwenye mahusiano serious. Unahofia kuumizwa na mwanamke unayempenda. Nilijiuliza, kwa nini mwanaume hataki kufarijiwa na mwanamke anayempenda wakati wa msiba wa dada yake? Sikupata majibu. Kwa nini ulipunguza ukaribu na mimi?
Unampenda Davis?
Sina uhakika.
Unakaribia kuolewa, inabidi uwe na uhakika.
Nitapambana kumfanya awe na furaha.
Davis ni mtu mwema, anastahili kuwa na furaha. Tunatakiwa tuhakikishe ajue kuwa mimi na wewe tulikuwa wapenzi. Jaribu kuzuia upwiru, usije ukaikosa ndoa. Toto likamtazama kwa hasira. Mwagia pombe kwa kono la kulia. Hey, hey, nisikilize. Naomba unisamehe, nisamehe sana.
Dogo kama dogo, mambo poa dada. Oh, fwa, nilikumisi sana mdogo wangu. Mama pafijo bakwitu twa masiku. Achia begi nikusaidie kubeba. Haukuniambia kuwa unakuja. Nimefanya makusudi, nilikuwa nataka iwe.
Anaangaliana na Mwamba.
Nilikuwa nataka nikusurprise. Uni surprise sio? Hey. Kaka mambo.
Poa.
Dogo, sura ya huyu kaka kama sio ngeni, kama namfahamu, kama nimeshawahi kumuona sehemu.
Naitwa Leo.
Mambo we mkaka, jina langu ni
Atuganile, nafurahi kukufahamu.
Hata mimi pia nafurahi kukufahamu. Aria, sura ya huyu mkaka ni kama nimeshawahi kumuona kwenye mkesha wa maombi, lakini sikumbuki vizuri. Nina uhakika naifahamu hii sura.
Naomba niwaache jamani. Mwamba anaondoka, dadake Aria anamwangalia kwa umakini sana.
Ehe, nimekumbuka. Aria, yule sio ex wako kweli? Mhm. Huyu kaka alikuwa mzuri sana mlivyokuwa sekondari, nakumbuka mlivyokuwa mnaandikiana barua na kutumiana picha.
Yeah. We Aria, ex wako amefuata nini hapa? We nawe uishiwi maswali. Kwa hiyo umemwalika aje kutembelea? Amekuja kuwa best man wa harusi yetu. Imekuwaje kwaje? Imekuwaje kwaje amekuwa best man? Ni marafiki kutoka utotoni. Hivi David anajua kuwa mke wake mtarajiwa na rafiki yake wa utotoni wamewahi kuwa wapenzi? Hajui kitu chochote. We Aria, wewe Davis akijua itakuwaje? Atajua kupitia wewe. Hii dunia haina siri, mdogo wangu Aria. Nimeongea na Leo, tumekubaliana tumwambie Davis kitu chochote. Mdogo wangu Aria, kuwa makini, ndoa za watu wengi sana zimeharibika kwa sababu ya vitu kama hivi. Mimi na Leo hatufahamiani, ndo kwanza tumeonana juzi. Kwa hiyo umeamua kujidanganya mwenyewe? Dada, najua hii itakuwa ni ngumu sana kwako. Kwa nini usiache kufuatilia mambo ya watu? Mimi ni dada yako na kujali wewe kama mdogo wangu. Asante kwa kunijali. Naomba tuachane na hizi story. Aria, unajua naomba uniache. Safari yako ilikuwaje kwaje? Ah, ilikuwa nzuri tu. Nikuletee chakula? Ndio, nashukuru. Lakini kitu unachokifanya sio asiyesikia raha mkuu. Tulia, naomba niache. Ule ukaoge ulale.
Wakati dada mtu anaendelea kujisonsomola, Leo anakuja kuangalia TV.
Mma kwetu, nimejitahidi kujizuia, nimeshindwa, siwezi kulifumbia macho swala hili.
Atuganile anamfuata Leo sebleni kwa hasira.
Natamani sana kujua kwa nini uko hapa Nongi.
Huyu dem vipi?
Sina tatizo lolote na wageni wanaokuja kutembelea hapa. Kinachonishangaza wewe ni ex wa mdogo wangu, uko nyumbani kwa mdogo wangu na umejiachia.
Umeongea maneno mengi sana hadi nimesahau swali lako, niulize tena.
Uko hapa kama bestimani wa harusi au uko hapa kwa ajili ya kutembea na mdogo wangu kwa mara ya mwisho kabla hajaolewa?
Mwamba kaduaa hajui ajibu nini.
Dada, unaongea nini na mgeni? Ah, ngoja niondoe kwato zangu kwenye mambo yasiyonihusu bagwitu. Hautaki kuondoka.
Inabidi niondoke. Kila nikikuona naona kama namkosea mshikaji.
Hautakiwi kuondoka.
Ningeweza kubaki, lakini kuondoka ni uamuzi wa busara. Naomba tuishi kama hakuna kilichotokea.
Davis anajua kama unaondoka leo?
Ndiyo, nishaongea naye. Kwa heri. Sema huyu mgeni alikuja na mabegi makubwa, utadhani alipanga kukaa hapa karne nzima.
Kwa hiyo hutaki hata kunikumbatia?
Ah, huyu mtoto naye ana majaribu sana. Mwamba anampa mtoto hagi fulani bila kutokuonyesha ushirikiano.
Naomba ujue kuwa bado unaishi ndani ya moyo wangu.
Dada Atuganile anatokea, mshikaji anashtuka, anarudi nyuma. Atuganile, mambo?
Alikuwa anaondoka, ndio maana nilimkumbatia ili kumuaga. Natamani sana kuamini kwamba hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea kati yenu, lakini sipendezwi kabisa na mnavyoshikana shikana. Nampenda sana shemeji yangu Davis, mkaka wa watu, mpole na roho nzuri. Wema wake usimfanye mumpande kichwani. Naomba uondoke sasa hivi.
Kwa heri Atuganile. Mwamba anapiga U-turn, anaanza kuburuza mabegi yake kwa kono lake la kulia na kushoto.
Mdogo wangu Aria, moyo wangu unaniambia kuna kitu kibaya kinaendelea kati yenu. Hakuna kinachoendelea. Siwezi nikamsaliti Davis. Huyu dogo na Leo kuna kitu kinaendelea kati yao, inabidi wapewe kesi ya uhaini.
Upande wa pili kwenye hoteli moja kubwa town, lifti inafunguka.
Leo,
Oh, Helena kama Helena.
Unafanya nini hapa?
Umebadilika sana, umekuwa mzuri hatari.
Asante, nimekuwa mama sasa hivi na watoto wawili. Niambie, vipi, umeshaoa?
Ndoa.
Bado unamsubiria mtu sahihi?
Niambie, unafanya nini hapa?
Mimi ni meneja wa hii hoteli, mume wangu ndo mmiliki wa hii hoteli.
Una maisha mazuri au kufanya makosa kuolewa na mshikaji?
Karibu sana kwenye hoteli yetu, nitaambia wafanyakazi wakutafutie chumba kizuri. Agiza kitu chochote unachotaka, kitu chochote unachojisikia, nitalipia.
Asante kwa ukarimu wako.
Haina shida.
Ushafika unakoelekea?
Ndiyo, nimefurahi sana kukutana na wewe. Kwa heri.
Maisha yanaenda kasi sana. Helen aliyekuwa mvuta shisha ana watoto wawili, katulia kwenye ndoa yake. Mwamba anatoka chooni na kipimo cha mimba. Baby, nachokiona kiko sawa au macho yangu yananidanganya?
Ah, ilitakiwa kuwa surprise.
Tunatarajia kuwa na mtoto?
Inabidi niende kwanza hospitali nikathibitishe.
Oya, mwamba akajawa na furaha akamnyanyua mtoto kwa kono lake la kulia na kushoto akazunguka naye. Oya, chini ya kiuno toto lina shepu ya balbu. Na furaha sana. Asante Mungu. Mwa. Kesho yake mtoto akampigia simu Leo aje nyumbani kwake. Ameniitia nini? Mbona uko serious hivi? Hey, uko sawa? Umenipigia umesema unataka tuongee face to face. Kuna tatizo gani?
Mimi niko sawa. Naomba ukae.
Kuna issue gani? Mambo ya kukaa tena?
Ungependa nikuletee kinywaji gani?
Sihitaji kinywaji chochote. Hongera sana. Devi ameniambia una ujauzito. Nilifurahi sana kusikia hivyo.
Unafurahia mimba ya rafiki yako?
Nina furaha kwa ajili yako pia.
Kwa nini?
Kwa sababu kupata mtoto ni baraka.
Sina uhakika sana kama unatakiwa umpongeze Davis au Davis ndo anatakiwa akupongeze wewe.
Davis anipongeze mimi kivipi? Udem vipi? Okota bahasha kwa kono la kushoto, mpa mshikaji kwa kono la kulia. Hii bahasha ina nini?
Fungua uone.
Mwamba anafungua bahasha kwa kono lake la kulia na kushoto, anaisoma. Bado sielewi hii karatasi inanihusu mimi nini?
Angalia muda.
Bado sielewi kwa nini umenipa hii karatasi.
Inaonyesha na mimba ya wiki 10. Ni sawa na miezi 2 na wiki 2. Hii mimba ni yako.
Mimba ni yangu? Kivipi? Inawezekana vipi?
Inawezekana vipi? Kwa hiyo hujui mimba inaingiaje?
Mwamba anakumbuka alikuwa amekaa kwenye kochi akamwagiwa pombe kwa kona la kulia. Ile toto linataka kuondoka kwa hasira akalishika mkono. Hey, samahani. Samahani sana. Naomba nisamehe. Wakaangaliana, mapigo ya mbio yakaenda moyo, namaanisha mapigo ya moyo yakaenda mbio. Toto likavamia sura ya mshikaji, likaanza kuonja ladha ya lips. Mikono ya mshikaji haikuonesha ushirikiano, toto likamsukumia kwenye kochi. Wakaogopa watafungiwa na BASATA ya Nigeria kutuonesha kinachoendelea. Wakajifunika blanketi lenye rangi kama kizibao cha trafiki.
Tulichokifanya leo kimenikumbusha ni jinsi gani nilikuwa nimemisi minyosho yako.
Oh, shit. Sikia, Aria.
Niambie.
Kilichotokea hapa kimetokea kwa sababu ya pombe.
Unajutia ulichokifanya?
Sijutii. Sijutii, lakini oh, Davis ni rafiki yangu wa karibu. Kulala na wewe ni kama kumchomachoma visu nyuma ya mgongo.
Unajua bado sijaolewa.
Aria, hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Nyie mnakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Please naomba niambie huyu mtoto ni wake.
Huyu mtoto angekuwa ni wake nisingejisumbua kukupigia simu.
No, no. Siwezi kumfanyia hivi rafiki yangu Davis. Nilala na wewe kwa sababu ulinilewesha. Siwezi kuwa baba. Naanzaje kumwangalia machoni mwanangu kabisa namwambia hiyo mimba sio yake ni ya kwangu.
Sijakwambia uende ukaangaliane macho kwa macho na Davis mwambie hizi habari. Hii itakuwa ni siri yetu. Hatutaki kumwambia mtu yoyote. Sijakuita hapa ili nionekane kama mimi ndo mkosaji sana.
Wewe mwanamke utakuwa na kichaa.
Nilifanya makosa kulala na wewe? Ndiyo, nilifanya makosa makubwa sana. Je, najutia nilichokifanya? Sijutii. Sijutii kivile. Niliteleza nikalala na wewe. Pengine hii ndo adhabu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa kosa la kumsaliti Davis.
Davis hastahili ukatili wa namna hii.
Hatakiwi kujua.
Unataka nimsaliti rafiki yangu kipenzi kutoka utotoni kwa kuficha siri nzito kiasi hiki? Unajua hiki kitu kina madhara gani kwa mtoto? Moyo wako una amani kabisa kumdanganya mkaka wa watu kiasi hiki?
Davis hatakiwi kabisa kujua.
Unajua kitu kinachoumiza zaidi kwenye usaliti sio jinsi gani kisu cha mgongoni kinauma, bali ni kugeuka nyuma na kugundua aliyekuchoma ni mtu wako wa karibu. Akachukua miwani kwenye kochi kwa kono lake la kulia akasambaratika. Tafiti zinaonyesha asilimia kubwa ya wanaume walioko ndoani wanalea watoto ambao sio wa kwao. Ndio maana kuna maneno nyuma ya gari yanaandikwaga, kwenye familia zenu kuna watoto wetu. Wanawake mna roho mbaya, naamini mbinguni kutakuwa na wanawake wachache sana. Davis anafungua mlango kwa kono la kulia. Baby, nimekuwa nikijaribu kumpigia simu Leo, hapatikani. Ni wiki sasa, sijui ana matatizo gani.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Alinipigia siku kadhaa zilizopita nikawa bize. Nimejaribu kumpigia hapatikani. Akipatikana hapokei, amenitumia message kwamba anaondoka.
Anaondoka kwenda wapi?
Hata sijui, nimejaribu kumpigia hapokei. Nahisi kuna kitu hakiko sawa.
Lakini baby ulisema ana tabia ya kuondoka ondoka.
Zamani ndo alikuwa anaondoka ondoka, sasa hizi ameshakuwa mtu mzima. Hii kitu haimake sense kabisa.
Kuna watu hawabadiliki baby.
Maisha bila Leo yakaendelea, ikapita miaka 7.
Anti Atuganile. Umekuwa mkubwa. Wow, mwanangu. Anti wao. Vua begi. Nawe leta begi lako, leta. Hui, katoto ka kiume kamekuwa kakubwa jamani. Kamechangamka hadi raha. Shule iliendaje mwanangu? Tumefurahi, leo tumecheza, shuleni kulienda vizuri. Good afternoon mama. Good afternoon. How are you? Mama, leo shuleni kuna mtu kanikera. Niambie nini kimetokea? Sharon amepasua kichongeo changu cha kioo, lakini nilimsamehe. Nikamwambia madam, Sharon akirudia tena kunichokoza atakiona cha moto. Samehe watu 7 mara 70, kupigana shuleni sio vizuri. Mama, mimi sipendagi kupigana, sema wao ndo tu huwa wananichokoza. Endelea kuwasamehe. Katoto kako kana akili sana jamani. Muda wa kuoga umefika, twende twende twende. Baba yenu huyo. Mpokeni baba yenu, baba yenu karudi. Baba, baba huyo. Hutaki kumkumbatia babako?
Atuganile.
Shemu kama shemu, za kazini.
Salama shem, nafurahi kukuona hapa.
Nafurahi kukuona pia. Nimetoka kumwambia mke wako una mtoto mwenye akili sana, ili bichwa lina akili.
Ndio kana akili, lakini haka katoto ni kasumbufu mno. Pamoja na utukutu wake wote nakapenda sana ka firstborn kangu.
Unaachaje kukapenda katoto kanajua kuongea hadi Kiingereza?
Nendeni mkaoge sasa hivi, sitaki kusikia harufu za beberu hapa sebuleni. Msiumize pua za anti yenu.
Mimi nabeba hivi, nyie bebeni mabegi yenu.
Shemeji narudi.
Liacha ili nakuja nalo mwenyewe.
Davis anaishi maisha ya furaha sana na familia yake. Nikiziona tu document na kutumia moja kwa moja. Najaribu kutafuta hapa nyumbani kwangu sasa hivi. Bado sijafanikiwa kuiona hiyo document. Nadhani nitaiona sasa hivi. Usipanic. Nikiiona tu hiyo document na kutumia. Naziangalia sasa hivi, usikii makelele hapa. Najua unaitaka aliyo saini mkurugenzi juzi, ndo nao iangalie sasa hivi. Bado sijaipata. Nadhani nikiipata nitakwambia. Na uhakika nilikuja nayo hapa. He, maajabu, leo ameacha cheni yake. Rudisha vitu kwenye drawer kwa kono lake la kulia na kushoto. Baby, umesahau kuvaa cheni yako. Ziva, acha vurugu. Kaa, naendesha gari, kaa.
Baba,
Niambie unataka nini mwanangu?
nataka kusafiri hata mimi baba.
Shule bado hazijafunga, mwezi mkasafiri.
Tutafunga baada ya wiki 2.
Sawa, tutasafiri.
Utanipeleka London kumwona mfalme?
Ndiyo, tutaenda kumwona mfalme. Hivi huyo mfalme unataka kumwambia nini hasa? Maana unamng'ang'ania. Usijali mwanangu, nitakupeleka London.
Oh my God, asante baba.
Kaa, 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 naendesha gari, kaa. Kaa, kaa kwa kutulia, tulia. Kuna simu inabidi nipokee hapa. Halo, naongea na nani? Unaongea na Leo. Leo, mwanangu kabisa. Ulipotelea wapi? Kitambo. Unaendeleaje mkeo mzima? Mke wangu ni mzima wa afya. Vipi kuhusu watoto? Wanangu wazima, mwanangu wa kwanza ni mtukutu huyo, lakini ana akili sana.
Mimi sio mtukutu, usimwambie Uncle Leo kwamba mimi ni mtukutu.
Ziva, kaa chini. Sijui hizi tabia za utukutu amerithi wapi. Mimi sikuwa hivi kabisa. Nimefurahi kuongea na wewe. Haina shida mzee. Tutaonana hivi karibuni. Karibu sana mzee, muda wowote. Madogo wako busy wanacheza game, mara mlango unagongwa. Firstborn wa familia anaenda kufungua mlango kwa kono lake la kushoto.
Karibu ndani. Shikamo.
Marahaba, haujambo mtoto mzuri?
Si jambo, karibu.
Asante sana.
We Ziva, unaongea na nani?
Mke wa Davis haamini anachokiona.
Mama, huyu ni nani? Mwanangu, huyu ni anko wako, anaitwa Leo. Karibu anko Leo. Twende chumbani. Mike, twende. Acha kucheza game mara moja. Nendeni mkacheze chumbani kwenu. Nakuja kuwafuata sasa hivi.
Madogo wanapiga hatua kadhaa, wanasimama katikati ya ngazi.
Nenda, nenda, nimesema nendeni chumbani.
Leo anamwangalia sana firstborn wa familia. Huyo mtoto amefanana na marehemu dadangu Lari.
Unafanya nini hapa?
Unajua kwa nini niko hapa Aria?
Ulifanya kitu kizuri kuondoka. Umerudi kufanya nini? Umekuja kunivunjia ndoa yangu.
Sijaja hapa kuvunja ndoa yako. Siri yangu mimi na wewe bado iko pale pale.
Najua nilikwambia kwamba sijutii kuzaa na wewe. Upendo ambao mume wangu anamuonesha huyo mtoto unanifanya nijisikie na hatia sana. Sitaki kumuumiza mume wangu.
Aria, acha kufikiria kwamba nimekuja hapa kukuharibia ndoa yako. Davis ni zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu. Siwezi kabisa nikafanya kitu chochote kumuumiza. Hii siri itabakia kuwa ya kwangu mimi na wewe hadi naingia kaburini. Davis anafungua mlango kwa kono lake la kulia. Leo kama Leo, hatimaye mwana mpotevu umerudi. Oi, ni aje mwanangu kabisa? Unyama, ukapotea bila taarifa. Hivi Leo una shida gani? Nilipata dharura. Jamaa Liongo kichizi, naona ndambi. Unatembea na mamantilie nini anakupa masapta sapta? Bado niko single mzee. Acha uongo, likizo nawapeleka wanangu London, naenda kuonana na mwanamke wako.
Nakubaliana na wewe.
Na uhakika huko single. Sema nini, nimefurahi sana kukuona mwanangu. Oya, nilikumisi bladi. Unajua nini? Tulia pale nikuandalie vitu. Life lake limekubali eti baby?
Ndiyo, kazini kumeendaje? Naomba nikupokee.
Chapwa mkisi fulani hivi kulia, chapwa kushoto.
Umemwona rafiki yako ukamsahau mkeo.
Punguza wivu waifu, na kusahau vipi sasa?
Mme wako ana furaha sana tangu rafiki yake Leo amerudi. Lazima afurahi, ni marafiki wa karibu. Siku atakayogundua kwamba wewe na Leo mlikuwa wapenzi, atasikitika sana. Kwa nini unaleta stori za zamani? Najua Leo anaweza kukushawishi mkumbukize enzi zenu. Siwezi shawishika.
Madogo wakatoka nduki wanapiga kelele.
Jamani, jamani, msikimbie kwenye ngazi. Niwaambie mara ngapi? Naomba mkate. Nakupa mkate, naomba usikimbie. Huu hapa. Na wewe unataka mkate? Ndiyo. Chukua. Msikimbie, sawa? Msikimbie, msikimbie. Tembeeni. Jamani, hivi kwa nini watoto hawapendi kutembea? Aria, kumbuka ulikuwa unampenda sana Leo. Nilikuwa nampenda zamani. Yule kaka atakufanyia kitu kibaya, kuwa makini. Unajua sasa nikamfukuza. Unaweza vizuri tu au nikusaidie? Hii ni nyumba ya Davis. Nilipokuja kwenye hii nyumba, sikujua kama yeye na Leo ni marafiki. Siwezi kuharibu urafiki wao wa muda mrefu. Nampenda sana Davis, inatosha. Kwa hiyo unadhani upendo wako utasababisha Davis ya kusamehe siku atakapogundua kwamba wewe na Leo mlikuwa wapenzi?
Nasikia harufu ya madikodiko. Naona mpo mnapika pika wanawake wenyewe mnachakarika.
Naona umetoka Kiafrika Afrika za asubuhi Davis.
Nzuri.
Baby, breakfast itakuwa tayari.
Siwezi kunywa chai, nawahi kazini.
Kuna nini?
Nyie acheni fujo, nikiwafuata huko juu.
Ukiwafuata huwezi kufanya chochote zaidi ya kuanza kucheza nao.
Baby, upole wangu huwa unabadilika, siku moja utabadilika.
Baby, kula hata kidogo.
Wanasikia kelele kutoka chumba cha watoto, panda ngazi haraka haraka. Mamtu na Atuganile wanaacha kupika. Daktari, unasema mwanangu amepoteza damu nyingi na mimi sio blood group O, kwa hiyo siwezi nikamchangia. Hata mke wangu pia hawezi kumchangia. Na kwa bahati mbaya hospitali yenu haina damu ya kutosha. Mr. Davis, damu ya group O haipatikani kirahisi. Tunawasiliana na hospitali nyingine za jirani ili kujua tutamsaidiaje mwanao. Unataka kuniambia nikae hapa nimwache mwanangu anakufa? Punguza jazba, tunapambana. Mapambano yenu hayatoshi. Ondoka kwa hasira, fungua mlango wa kono lake la kulia, bamiza. Hey, mgonjwa anaendeleaje? Nilikwama kwenye foleni.
Wametuambia mgonjwa ni blood group O, kwa hiyo bado hadi sasa hivi wanasubiri damu.
Mimi ni blood group O. Mgonjwa yuko wapi?
Kuna damu tunaisubiri. Hatuna muda kabisa wa kusubiria hiyo damu. Leo, twende twende.
Leo na Atuganile wanazama wodini.
Leo, kwa niaba ya familia ya mdogo wangu, asante sana kwa kujitolea damu. Umeokoa maisha ya Firstborn ketu.
Hautakiwi kunishukuru. Yule ni mwanangu wa damu. Namaanisha mtoto wa Davis ni kama mtoto wangu. Namchukulia kama kaka, kama mwanangu wa damu. Kwa hiyo damu ya Leo imeokoa maisha ya mtoto wangu. Damu ya rafiki yangu imefaa, yangu haifai. Kukutana na group O la damu ni bahati sana, inabidi uwe na furaha. Unataka kuniambia Leo ni baba wa mtoto wangu?
Mr. Davis, usipanic. Sio kwa kuwa mtu ana blood group O ndo akawa baba mzazi wa mtoto wako. Dokta, naomba upime DNA.
Imewezekanaje damu ya Leo imemfaa huyo mtoto? Au kafestiboni ketu ni katoto ka Leo?
Sasa hizi Shem.
Oh, salama. Sikugundua kama umerudi bagwitu. Mkeo yuko chumbani amelala, amesema amechoka sana. Vipi kuhusu Ziva? Ziva anaendeleaje hapo hospitali?
Anaendelea vizuri, ameambiwa apumzike. Yuko na mamangu.
Shemu, unatakiwa ukapumzike. Wewe na Aria mnatakiwa mpumzike, mmehangaika sana na kakatoto.
Naruhusiwa kukuuliza swali?
Ndio, unaruhusiwa, uliza.
Utafanya nini ukigundua kuwa tuachane na hili swali. Basi, tuachane na hili swali.
Niulize Shem.
Ngoja nikapumzike.
Huko hospitali wamempa taarifa gani huyu baba? Mbona anaonekana kama amechanganyikiwa? Leo, asante kwa msaada wa damu. Umeokoa maisha ya mwanangu.
Usinishukuru, yule ni mtoto wangu pia. Nisingeweza kumwacha mwanangu afariki.
Yule mtoto ana baba na baba yake yuko hospitali sasa hivi.
Sitaki kumwondoa huyo mtoto kwenye maisha ya baba yake. Nachohitaji ni nafasi ya mimi pia kusimama kama baba.
Leo, acha upumbavu. Acha upumbavu. Sikuhitaji kwenye maisha ya mwanangu. Sahau kabisa kuhusu kuwa baba wa mtoto wangu. Sitakiwi kuongea na wewe swala hili kwenye simu, naweza nikashtukiwa.
Binti hakujua kuwa Atuganile amesikia kila kitu.
Mdogo wangu, umetoka wapi saa hizi? Supermarket. Umetoka kununua kitu gani? Nimekusikia ukiongea na Leo kwenye simu. Umekuwa FBI unanipeleleza kwenye simu. Aria, hivi Leo ni babake Ziva? Unaanzaje kumuuliza mdogo wako swali kama hilo? Cha kwanza nimekusikia leo unaongea kwenye simu na Leo. Na tulipokuwa hospitali, ulimi wa Leo uliteleza, akamwita Ziva mwanaye wa damu.
Aria anakosa cha kuongea.
We Aria, Davis hatakiwi kujua swala hili.
Anamsogelea ili asikie kwa umakini.
Msimamo wangu ni huu. Davis ni baba wa watoto wangu wote wawili. Najua una kifua cha senyenge, unavujisha sana siri. Narudia, Davis ni baba wa watoto wangu wote wawili. Nilikwambia, unanisikia? Nilikwambia kutoka mwanzoni kwamba nahisi kama kuna kitu kibaya kitatokea. Kwa nini hukunisikiliza? Nilikuwa nimelewa, tukagombana, akanishika kuniomba msamaha. Nilikuwa na upwirwa kwenye siku zangu, nikajikuta tu nimeshafungua milango yote iko wazi. Unadhani ukisema zilikuwa ni pombe Davis atakuelewa? Hakuna mwanaume anayeweza kunielewa. Kila nikimsikia Ziva anamwita Davis baba, huwa naumia. Kosa nililofanya na ex wangu kwa sekunde chache linaniwinda maisha yangu yote. Davis anampenda sana Ziva. Ziva anampa furaha sana Davis. Naomba uitunze hii siri ili Ziva asiathirike kisaikolojia. Aria, Davis akijua kupitia mtu mwingine itakuwaje? Davis hawezi kujua. Vipi kuhusu Leo? Vipi Leo akija kumuulizia mtoto wake? Ziva sio mtoto wa Leo. Ziva ni mtoto wa Davis.
Mwamba anafungua mlango kwa kono la kulia, anaingia kinyonge.
Nasikia ulikuja mchana, nilikuwa supermarket.
Ndiyo, nilikuja. Unajua, nashukuru Leo alikuwepo akaokoa maisha ya mwanangu. Nimeshangazwa kuona Leo ana kundi la damu linalofanana na mwanangu.
Nadhani Mungu aliamua kutenda muujiza akamrudisha Leo Nigeria. Mungu anashangaza sana.
Nampenda sana yule mtoto kuliko hata ninavyompenda Michael. Hakuna kitu kinanipa furaha zaidi ya kuwa baba wa watoto. Nakumbuka kalipozaliwa tu, manesi walinipa nikashike mkononi mwangu. Nilipokashika mikononi mwangu, nililia machozi ya furaha. Niliapa nitakalinda haka katoto kakike kwa nguvu zangu zote. Leo nimejisikia vibaya kushindwa kuokoa maisha yake.
Sitaki kumpoteza mwanangu. Siko tayari kumpoteza kabisa. Anakamata kidani kwa kono lake la kulia. Anataka kukifungua. Waifu anapinga matokeo ya uchaguzi. Ngoja niende nikaoge. Nimechoka sana. Huyu demu angeenda kuitupa tu hiyo cheni. Hivi lile faili niliweka wapi? Nimetafuta draw zote nimeshindwa. Ngoja nianze kutafuta kwenye makala brasha wa waifu. Inawezekana viko kwenye haya madude ya waifu haya. Chomoa folder la waifu wake kwa kono lake la kulia. Analifungua kwa ndani, anakutana na picha. Jamani, hii picha si ni ya marehemu mdogo wake Larry hii. Mtoto wangu wa kike amefanana sana na dada yake Larry. Atakuwa ni mtoto wa Leo nini? Au ndo maana Leo aliweza kutoa damu? Nilimuuliza umejuaje kuwa Leo halagi mananasi? Akaniambia eti wamepiga story wakaambiana. Siku ya kwanza waifu anamuona Leo na misuti yake ya wafungwa. Alishtuka akaangusha kinywaji. Nilikuwa najiuliza kila siku huyu mtoto amerithi wapi utukutu? Kumbe karithi kwa Leo. Kwa hiyo muda wote huu nacheza na watoto kwa furaha na walipia ada. Leo na waifu wananichora tu. Huyu mwanamke ni gaidi, ana roho mbaya. Angekuwa kwenye bustani ya Edeni, angemla nyoka badala ya tunda.
Wanangu mmerudi.
Waifu, sijarudi na watoto.
Watoto wako wapi?
Wamebaki kwa bibi yao. Wameng'ang'ania kulala kule wikendi nzima.
Haujaniambia utaacha watoto kwenu.
Sikujua kama nitaenda kuonana na mamangu leo. Nilipigiwa simu ghafla nikaenda, madogo akaanza kung'ang'ania kulala kwake.
Ulichokifanya sijapenda.
Shukuru takuwa mimi na wewe weekend hii peke yetu.
Weekend itaboa sana.
Kwa hiyo unaona mimi siwezi nikachangamsha nyumba.
Haitanoga.
Ngoja kwanza niende nikaoge, nikirudi na listi ya vitu vingi nataka kufanya na wewe.
Kaniletee wanangu.
Acha kujifanya unawapenda kuliko mimi. Mwamba anaenda kuoga, anapiga U-turn, anamwangalia wife kwa jicho la kutapeliwa. Anaendelea na safari. Mwamba anashuka ngazi kwa spidi akiwa amebeba bahasha kwa kono lake la kushoto. Anafika hadi kwenye meza ambapo wife na Atuganile yupo, anadondosha bahasha ya kwanza, anadondosha bahasha ya pili, ya tatu, mlango unagonga, anaenda kufungua. Fika hadi mlangoni, fungua mlango kwa kono lake la kulia, Leo huyo hapa. Leo kama Leo. Ni aje? Mwamba ana furaha kupita kiasi. Jamani, Leo amefika. Tulikuwa tunakusubiri kwa hamu. Jamani, mambo zenu. Nimefurahi sana, familia yangu yote iko hapa siku ya leo isipokuwa hawa madogo wawili. Unajua hii ndio picha ninayopenda kuliko zote humu ndani. Si ndio Leo? Ndio. Nakumbuka siku tunapiga hii picha, Ziva aling'ang'ana sana kushikilia huu mdoli. Alisema kwa sababu nimemnunulia kama zawadi, huu mdoli ni sehemu ya familia. Tulitaka kumnyang'anya akaukumbatia kwa nguvu tukapiga hii picha. Nampenda sana huyu mtoto japokuwa ni mtukutu sana. Siku ya leo tunasherehekea familia yangu, ngoja nikachukue vinywaji. Atuganile na Leo, jisikieni mpo nyumbani. Wote watatu wanajiuliza mshikaji ana vibe kupitiliza, anataka kufanya nini? Leo tunasherekea jamani, tusikae kinyonge. Kamata glasi ya kwanza kwa kono lake la kulia, anamgea wife glasi ya kwanza, mgea Atuganile ya pili, ya tatu anamgea Mwamba. Hii wine nimehifadhi muda mrefu sana. Nilikuwa najiuliza tutakunywa lini. Nilikuwa naisubiri siku special, hatimaye siku special imefika. Jamani tunasherehekea, mbona nyuso zenu zina mawenge? Leo karibu. Asante sana mzee. Inazungushwa raundi ya champagne kwa watu wote watatu. Moja, mbili, tatu, tugonge cheers Leo. Cheers ya Tuganile, cheers waifu. Kunyweni, kunyweni. Nimewaita hapa siku ya leo kwa sababu nimepandishwa cheo kazini. Nimeona nisherekee na watu wangu wa karibu, nisingefika hapa nilipo bila nyie. Mke wangu Pisikali, asante sana kwa upendo. Nadhani unajua ni jinsi gani nakupenda. Sijawahi kumpenda mwanamke yoyote kwenye hii dunia kama ninavyokupenda wewe. Umenipa zawadi ya watoto wawili. Kiukweli nisingekuwa na furaha kama hivi bila wewe. Atuganile, mshauri mkuu wa hii familia. Sijawahi kukutana na mwanamke wa umri wako mwenye busara kama wewe. Nashukuru sana kwa kunilelea mke wangu ambaye ni mdogo wako. Of course, shukrani pia kwa Leo kama Leo, kaka yangu wa damu. Oya Leo, sisi ni zaidi ya ndugu mzee. Oya, mi na wewe tumesaidiana kwenye vitu vingi sana bro. Juzi kati umeokoa maisha ya binti yangu. Bro, sina cha kukulipa mzee. Mungu atanilipia. Ulitisha. Usinishukuru sana mzee, unajua nisingeweza kuacha binti ateseke wakati mimi na uwezo wa kumsaidia. Oya, mtoto wangu kama mtoto wako.
Baby, tulikuwa nazungumzia kampuni.
Kampuni, kampuni. Ah, nilisahau kabisa. Fungueni bahasha zilizopo mbele yenu, nimewaandalia bonge la surprise. Wanatua maglasi ya champagne mezani kwa makono yao ya kulia. Kamata bahasha, wanazifungua kwa makono yao ya kulia na kushoto.
Atuganile anasoma karatasi anashtuka. Waifu anasoma anashtuka. Leo anaangalia haamini anachokiona. Leo ilikuwa sio siku ya kusherekea kampuni ya kazini kwangu. Ilikuwa ni siku ya kusherekea kampuni ya marafiki zangu wa karibu. Davis, siwezi kuendelea kubaki hapa. Ukinyanyua mguu hatua moja mbele na kumaliza, kaa chini. Kalisha hizo nyama zako chini. Rudisha makalio kwenye kochi. Ah, nilikuamini kinoma, we damu yangu kabisa, bloody bloody brother. Punguza jazba. Oya mwanangu, tumekuwa tukichekeana kwa miaka 7 bro, miaka 7. Kumbe unanisaliti. We msenge na kuua.
Baby hana makosa.
Funga bakuli lako. Wewe nguruwe pori uliokosa malezi.
Jamani, mimi nawahi kwenye ibada.
Unaenda wapi?
Mimi naenda ibadani kukanyaga mafuta. Hivi vitu mimi nilikuwa sisapoti kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo nilimwambia Aria asifanye hivi vitu, lakini hakutaka kunisikia. Mimi naomba niondoke na nachelewa kwenye ibada.
Kichwa kinaanza kumuuma ghafla, anarudi down kwenye kochi. Mnadhani nastahili kuwapa adhabu gani kwa mlionifanyia? Niambieni mlitarajia nifanye kitu gani? Nampenda sana mtoto wangu wa kike. Siamini kama nimezungukwa na nyie nyoka kwenye maisha yangu.
Mume wangu umefanya nini?
Oya, oya, sikiliza.
Davis, umefanya nini?
Naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea bro. Mungu wangu, sijivunii kabisa, sijivunii kabisa usaliti. Oya, sijawahi kabisa kwenye haya maisha kufikiria kama utanifanyia kama ulivyonifanyia. Atuganile aliishiwa pawa akaanguka chini.
Davis, umemfanya nini dadangu?
Davis akamsogelea mshikaji akamkunja kwa kono la kushoto. Unajua nini kinachoumiza zaidi ya maumivu ya kisu cha kuchoma choma nyuma ya mgongo? Ni kugeuka nyuma na kuona sura ya mtu ambaye amekuchoma choma.
Dada,
Leo wewe kwangu ni zaidi ya ndugu, wewe kwangu sio rafiki. Nisamehe mzee. Ulianzaje kunisaliti? Naomba nisamehe, mimi sikupanga haya yote kutokea. Siku nilivyoziona picha za yule mtoto mtandaoni, nikajiambia sitakiwi kuyakimbia maisha tena. Sikujua kwamba kuwa baba ni raha hivi.
Leo acha kuongea.
Ndiyo, mimi na wewe tulifanya makosa, lakini baada ya miaka 7 nimekuja kugundua kwamba kosa nililolifanya limezaa matunda ambayo ni mazuri kwenye maisha yangu.
Leo una akili gani?
Hapa tunaongelea damu yangu.
Ulikataa mimba, acha upumbavu.
Naamini Mungu ametumia njia hii kumrudisha dadangu Lari katika maisha yangu.
Baby, nakupenda.
Kwa mlichonifanyia, sitaki hata kuwaona mbele ya macho yangu.
Baby, hii ilikuwa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya? Unaita hii bahati mbaya? Nimekupa miaka 9 ya maisha yangu. Ungeniambia, ulikuwa na muda wa kuniambia. Kufa, kufa. Sikia, di, sikia, punguza jazba, punguza jazba. Nataka niwepo kwenye maisha ya mwanangu. Sikia wewe boya, hilo haliwezekani. Kamwe sitakubali mpumbavu kama wewe, mjinga bedui, uwepo kwenye maisha ya mwanangu Zifa. Leo anaanza kuona sebule inazunguka. Anataka kuinuka hivi anayumba. Anajaribu kuinuka tena, anayumba, haelewi nini kinatokea. Davis, umetuwekea nini? Wasaliti wote mnakufa siku ya leo. Kama ningeweza kukuonesha moyo wangu, ukiona jinsi ulivyovunjika vunjika. Nilikupenda, nilikuwa nasali kwa ajili yako. Wanawake kibao wamejileta kwangu nikawakataa ili uje unisaliti. Natamani sana ningeweza kuwaruhusu nyie wanaharamu muishi. Natamani ningeweza. Sipati picha, sijui itakuwaje siku ambayo mwanangu Zifa atakapogundua kwamba mimi sio babake mzazi. Ndio maana maandiko yalisema tuishi na wanawake kwa akili. Wanawake ni magaidi, ni matapeli. Kamata picha ya harusi, bamiza chini. Kesho yake inafika, yale madawa ya kulevya waliokuwa wamewekewa kwenye waini yanakuwa yameisha, wanazinduka. Wanaamka vichwa vikiwa vinawauma sana. Aria anapigiwa simu na Davis.
Mwanangu, mwanangu, uko wapi?
Hii ndo mara ya mwisho utaongea na mwanao. Usitutafute, tunaondoka, tunahama nchi.
Davis, usikate simu. Davis, Davis.
Mwamba akakata.
Ametoroka na wanangu.
Amesema wanangu sitaona tena, ameondoka nao. Unajua makosa ni ya kwetu. Tumshukuru kwa kutuacha hai kwa sababu Davis ni mtu mwema. Kiukweli sisi ndo tumesababisha Davis atufanyie vitendo kama hivi. Mwanangu Ziva akiwa mkubwa ataujua ukweli wote. Atuganile anamwangalia Leo kwa jicho la kuchachisha mboga kwenye chungu.
Silipendi lili kaka, silipendi.
Upande wa pili mwanetu Davis yuko na wanaye kwenye ndinga.
Baba,
Unasemaje mwanangu?
Mama yuko wapi?
Mama yako yuko bize.
Kwani mama asafiri na sisi?
Atatukuta tunakoenda.
Kwani tunaenda wapi?
Tunaenda kupanda ndege, tunaelekea London. Madogo anafurahi, mshua anatekenya ndinga inasepa. Mstatili unaisha hivyo, unaitwa A Woman's Heart, moyo wa mwanamke. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetegwa na binti mwenye pepo la ngono. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu kama hizi. Kuna movie kibao zinaisha ziko hapo chini za kuanzia dakika 30 hadi lisali moja. Ukiangalia shorts utapanic, utanifokea kwenye comment, nitamind, nitafuta hiki kichannel, wote tutakosa maburudani. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Kumbuka kuna FredFlix bila wewe. Namwombea aliyekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuenjoy vitu vizuri kama hivi, na pia naombea TANESCO wasio wanakatakata umeme kwenye mtaa unaotokea, na kama unatokea kwenye mtaa ambao umepanga, naomba wapangaji wako wasisumbue kulipa luku ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako idumu na chaji muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mazuri matamu masweet kutoka HAPA FredFlix TZ. Haijalishi unaniangalizia kupitia kifaa gani. Nashukuru kwa wanaonitazama kupitia ma TV fulani hivi smart TV kubwa. Nashukuru pia kwa watu ambao wananitazama kupitia simu zao ambazo zimepasuka pasuka kioo hadi kioo kimetengeneza shape fulani hivi kama ya utando wa buibui. Na appreciate sana support yako. Asante kwa kila mtu ambaye ananitazama kutoka Kenya, kutoka Congo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Zambia, kutoka Dubai, Marekani, London na kila sehemu za dunia ambazo unanitazama sasa hivi. Nashukuru sana, sina cha kukulipa zaidi ya kukuletea vitu vingi vizuri vitamu visweet. Naomba toa maoni yako hapo kwenye comment, niambie nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Hadi sasa hivi ninavyoongea tuna subscribers zaidi ya 85,000. Mmetisha sana, hao watu sio wachache hata kidogo. Nathamini sana support na mchango wa kila mtu ambaye ana comment, kila mtu ambaye ana like, kila mtu ambaye ana share. Nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya burudani kali. Asante kwa kuendelea kuwepo hapa. Naomba endelea kuwasimulia watu kuhusiana na vitu vikali vinavyopatikana kupitia FredFlix TZ. Naomba muwe na subira jamani, kila movie ambayo nimeipost kwenye shorts ya dakika 2 hadi 3 itamalizika jamani, ni swala la muda tu, nipeni muda, itamalizika. Kama una hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu. Narudia tena na tena, ukiangalia shorts utapanic, utamind, utanitukana, utanifokea, na mimi pia nitamind, nitapata hasira. Mimi ni last born, huwa sifokewi, nitafuta hiki kichannel, tutakosa haya maburudani wote sisi. Hakuna FredFlix TZ bila wewe. Asante.